Shukran kuendelea kuwa nasi mtazamaji, na katika makala ya afya tunakuarifu kuhusu juhudi zinazofanyika kupambana na ugonjwa wa malaria barani Afrika. Hivi karibuni wanasayansi wamekuja na utaalamu mpya wa kutumia mbwa kwa sababu wana uwezo mkubwa wa kunusa kila kitu, iwe ni madawa ya kulevya, mabomu au vifaa vya elektroniki vinavyosafirishwa kimagendo. Wanasayansi hao kutoka chuo kikuu cha Lancaster wanafundishwa mbwa kunusa na kugundua magonjwa ya malaria. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Kevin Enoch anatuarifu zaidi katika taarifa hii inayosomwa hapa na Aida Isa.
Ama kweli utaalam ni mambo chanya kwa maisha. Basi lazima unajiuliza, hawa mbwa wanafahamu vipi na utafiti umegundua nini? Utafiti ulifanyika Ghana, ambapo kulikuwepo na baadhi ya watoto waliokuwa wanaugua na wale wasiougua malaria, halafu walipewa soksi kuvaa kwa usiku mmoja. Na hapo baadaye mbwa waliopewa mafunzo walijaribu kutambua soksi za watoto waliokuwa wanaugua malaria, anasema Steve Lindsay wa chuo kikuu cha Durham.
There's accumulating evidence that people that have malaria parasites,
Kuna ushahidi wa kutosha kwamba watu wanaougua malaria wana harufu maalum, wana harufu tofauti na watu wengine, na cha kuzingatia zaidi ni kwamba mbu hunyonya sana damu ya watu wanaougua malaria. Kwa hivyo kama mbu wanaweza kufanya hivyo, kwa nini mbwa wasiweze?
Mbwa kama Freya aliyepewa mafunzo na kundi la mbwa wa kutambua ugonjwa waliweza kutambua malaria kwa asilimia 70 ya muda uliowekwa. Lindsay anasema kwamba hii inaweza kusaidia katika kubuni mbinu mwafaka za kukabiliana na malaria.
if you're getting really close to malaria elimination and you're
Iwapo unakaribia kutokomeza kabisa malaria na unajaribu kutafuta maeneo ambayo yana maambukizi ya hali ya juu na nani aliyeambukizwa, badala ya kumfanyia vipimo kila mtu, mbwa wanaweza kusaidia kabisa kwa kufika vijijini na kuwatafuta walioambukizwa.
Lindsay anasema kwamba tayari mbwa wako mstari wa mbele kugundua magonjwa na biashara ya magendo, lakini wanaweza kusaidia kabisa katika kugundua magonjwa mengine mengi.
So the folk that I'm working with,
Baadhi ya wenzangu ninaofanya kazi nao wanawahudumia mbwa wameshirikiana na mbwa kugundua magonjwa ya saratani na ugonjwa wa kuathirika neva Parkinson's, na wana mbwa waangalifu wanaofanya kazi kuwasaidia wagonjwa wa kisukari kwa kuwaarifu wagonjwa wanapozidiwa. Wanampa ishara mgonjwa.
Timu ya kugundua magonjwa pia inafanya kazi na wataalam kubuni pua ya kielektroniki ili kufanya kazi wanaofanya mbwa, lakini wanasema kwamba pua ya mbwa ina uwezo mkubwa kufanikisha kile teknolojia bado haijaweza kufanya. Aida Isa, Sauti America, Washington.